Si mchungaji atakayeondoa mzigo ulio nao, kwa sababu mchungaji mara nyingi hata hajui unapitia nini, unless umemshirikisha. Lakini kama haujashirikisha, bado yale mazito uko nayo mwenyewe. Imani, nguvu ya imani ya kuharibu chochote kisichowezekana kwa kibinadamu, nguvu ya imani ya kuamini kwa visivyowezekana, ndiyo imani ambayo tutaizungumzia mchana wa leo. Na imani hiyo tutaiona wakati Yesu mwenyewe alisimama, ikafikia kipindi tukaambiwa kwamba akawa na rafiki yake mzuri sana, alikuwa anampenda, lakini habari zikamfikia akaambiwa ya kwamba yeye umpendaye hajiwezi, na yeye akajua tayari amekwisha kulala, lakini ataenda kumwamsha.
Yes.
Na Yesu akafunga safari na akaenda sehemu ile. Alipofika kule ni kwamba umati, ndugu zake yule marehemu, wakawa ni wenye kumkimbilia na kumlaki. Mmoja wao alipomkimbilia akamwambia hizo habari ya kwamba ungekuwepo mwalimu, dada ya ndugu yangu hangekufa. Mwingine naye akapashwa habari ya kwamba mwalimu amekuja, naye akakimbia kwenda kumlaki mwalimu. Alipofika pale akamwambia ya kwamba haya, ndugu yangu ndio huyo amelala, ana siku 4 sasa ananuka. Lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo aliwaambia ya kwamba, je, sikuwaambia ya kwamba mkiamini katika yote ufufuo utapatikana, ama mtauona utukufu wa Mungu? Lakini bado mioyo yao ilikuwa inajua ya kwamba kuna ufufuo wa siku ya mwisho. Hawakujua ya kwamba wamebeba huo ufufuo kwa siku ile. Yesu Kristo ndiye ule ufufuo. Anapokanyaga ama anapotembelea mahali, anabadilisha kila majira, anang'oa kila mapando yasiyopandika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, anaondoa kila nira na kila uzito, anaondoa kila vifungo, analegeza kila mikatale, ili jina la Bwana likapate kutukuzwa zaidi. Na alipoona ya kwamba maombolezo yamekuwa mengi, aliugua sana moyoni mwake, akasikia uchungu, akafadhaika, na akawauliza ya kwamba mmemweka wapi? Wakampeleka ili kumwonyesha sehemu ile, na baada ya kumwonyesha aliamurisha tu ya kwamba liondoeni jiwe. Hakung'ang'ana kulitoa jiwe, lakini katika hiyo imani kuna kitu ambacho kilitangulia, ya kwamba Baba, ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili imani yangu ikaweze kufanya kazi katika maisha yangu. Kuna jambo la kushukuru kabla sijapokea kile ambacho ninataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alishukuru mwanzo kabla hata ufufuo wa Lazaro kupatikana, na akamshukuru Bwana kwa sababu akamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu umeniita na unanipenda. Wakati mwingine tunashindwa kupokea vile ambavyo tunataka katika maisha yetu kwa sababu hatujajua ni jinsi gani ya kuweza kuvipokea. Lakini kabla tupokee kama Wakristo, inatubidi tushukuru mwanzo, ndio hayo mema yanatukujia. Pasipo kumwambia Mungu ni asante, hata kwa hili unaliweza, halitawezekana. Lakini apewe sifa na utukufu Bwana Yesu aliyesimama akasema ya kwamba Baba, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Na hata hivyo alijua kwamba Mungu ambaye ni Baba anamwamini katika yote anaenda kuyafanya kuwa mepesi kupitia jina la Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ufufuo ukapatikana. Hata kama hali ile ilikuwa inanuka, hata kama hali ile ilikuwa ni ya kutishia, hata kama ilikuwa imeketi siku 4 ndani ya pango, hali ile ambayo mwanadamu mwingine akikutazama anajua wewe ndio mwisho wako, hali ile ambayo mwenyewe ukitazama kwa macho yako na mawazo yako kibinadamu unajua hii siwezi badilisha, ile ambayo imeshindikana kwa kibinadamu. Wapendwa, lipo jawabu la uhakika kwa kuamini katika imani hiyo, hata kwa tembe ya haradali, kwa imani hiyo, kwa kiasi cha imani hiyo, uambie mlima huu ng'oka na ukatupe baharini, wala usione shaka, maana yote yanatendeka kwa utukufu wake Mungu. Na hivyo ndivyo Yesu akabadilisha majira yale, baada ya kuugua moyoni mwake, baada ya kufadhaika na kulia sana, akimwita Lazaro, Lazaro toka huku nje, na akatoka ingale bado ameroliwa masanda yake, ili utukufu wa Mungu udhihirishe ya kwamba hata kile ambacho kinanuka, hata kile ambacho kimekosa thamani, hata kile ambacho kinaonekana ni kichafu, kile ambacho mtu mwingine hawezi kukisongelea, bado Mungu ana nafasi na hicho kitu.
Nipate moyo ambao uko na imani mchana wa leo ya kusema ya kwamba hata kama hali yangu ni duni, imekataliwa, haijapendeza, hairidhishi, bado Mungu ana nafasi katika hiyo nafsi. Haleluya.
Amen.
Fungua nami katika Yohana 11. Yohana Mtakatifu 11. Kule mwanzo kote tumezungumzia, lakini nianzie katika mstari ule wa 17. Katika nisomele verse 17.
Kitabu ni cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda imani ya Martha pia. Hata ingawa alikuwa na mashaka na imani yake ya kwamba kama ungelikuwepo, hakutambua naongea na nani mwenye nguvu ya kuweza kubadilisha hata yale ambayo ni maswali. Kama ungelikuwepo hapa na ndugu yangu hangalikufa. Lakini bado kwa moyo wake wa ndani akasema ya kwamba bado ninaamini ya kwamba hata ukimwomba Mungu lolote atakupa. Hiyo ndio imani inatakikana kwa kanisa la Mshale.
Amina.
Light of the Souls wapata imani ya kwamba hata kile ambacho utakiomba mchungaji, tunaamini ya kwamba kitafanyika, na wala wasiwe na shaka, kwa sababu yote tayari Mungu amemaliza. Haleluya. Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Amen.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakufa anaishi.
Amen.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Amen.
Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
Amen.
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Amen.
Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi.
Amen.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha na dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jumbe wangu, imani ile ya kuhamisha hata vile ambavyo haviwezekani. Yesu aliwaambia tuliondoeni jiwe, lakini bado Martha na Mariamu wana mashaka kwa sababu haiwezekani kwa mtu aliyekufa na kuwekwa katika pango kwa siku 4. Ashaanza kutoa harufu, hali imebadilika, watu wameanza wanataka kufumukana waondoke katika sehemu ile, lakini mnaulizwa mlimweka wapi? Lakini tazama madada wawili, Kila aliyemlaki Yesu alimwambia kwamba kama ungelikuweko hapa ndugu yangu angekufa. Lakini Yesu mwenyewe alijibu tu kwa kauli moja, hakubadilisha msimamo wake. Yeye ndiye ufufuo, na yeye aliaminie jina la Bwana, hata ajapokufa atakuwa yu hai ndani ya Kristo.
Amen.
Hata maisha yetu yanaweza kubadilika kuonekana ya kwamba yamekufa. Mashaka tulionayo kuonekana ya kwamba tumefika mwisho, tumeishiwa, tumekufa. Lakini kwa sababu tunaliamini jina la Yesu, kuna chemichemi ambazo ziko hai ndani yetu.
Amen.
Hatujakufa bali tuko hai kwa imani. Mambo mengi yanaweza kuonekana kwamba yamebadilika, yameisha, ya kwamba ni mapooza.
Yes.
Maisha yetu kuonekana kwamba ni duni ama yamekufa. Maendeleo yetu kuonekana kwamba yamekufa. Lakini kwa sababu tunakina kuliamini jina la Yesu, hayajakufa bali yako hai.
Amen.
Yesu mwenyewe akitembea anabadilisha, anafufua tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia kwamba liondoeni jiwe. Na mimi mchana leo nataka nikwambie kwamba ondoa jiwe. Jiwe lako ni nini mchana wa leo? Jiwe lako ni nini mpendwa? Ukosefu wa fedha, ndoa haina amani, vifungo ambavyo vimekufunga, kudharauliwa, jamii kutengwa ama kukataliwa na jamii, biashara kushuka, pata kazi leo, kesho umekosa, huduma isiyotambulikana. Jiwe lako ni gani siku ya leo? Yuko hapa mchana wa leo aliye ufufuo, ambaye tukiamini kwa jina lake, yote ambayo inaonekana kwamba ni mapooza, yale ambayo yalishindikana kwa miaka mingi, yeye anasema mimi ndiyo huo ufufuo, anayeweza kubadilisha majira, anaweza kubadilisha majina uliyobandikwa kwa sasa. Leo hii unaweza kuitwa ombaomba. Leo hii unaweza kufichwa habari za wengine. Wengine wanaambiana taarifa, wewe unafichwa, maana unajulikana hata ukiambiwa bado hauna fedha, hutaweza kusimama. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu akisimama mwenyewe anamaliza yote pale. Lakini mchana leo nakwambia kwamba liondoe jiwe. Hiyo hali yako ambayo inanuka kwa sasa, libingirisha kwa imani, liondoe. Chosha na hiyo hali, choka na hiyo hali, kataa na hiyo hali, usijikubali, usiridhike na vile unavyoishi. Kuwa na amani kwa wiki moja kusikufanya kuona kwamba uko sawa. Kujazwa na Roho kwa juma moja kusikufanya kwamba ukajua kwamba uko sawa. Chosha na hiyo hali ya kwamba kama ni utukufu wa Bwana ukikuzukia, ukuzukia milele na milele, na sio kuzukia leo kesho umezimwa. La hasha. Choka na hilo jiwe, liondoe mwenyewe. Upate kazi leo, kesho kazi imeenda. Kwani huyu Mungu ni wa namna gani? Unafungua biashara, unajaza stock vizuri, kesho unakula mali na faida yote, mlango unafunga, unabaki unamkopa hata mwenye kupangisha. Hali inanuka sasa, hata unaishuhudia unasema jua linawaka sana, na sio kwa kuwa kutupa majasho, bali ni kuwaka kwa ukame. Unasema hakuna fedha, na unaisomea na kinywa chako unaiongea na ulimi, tunasema una nguvu. Kila unachokiri kwa ulimi wako ndio kinafanya kazi. Lakini Mkristo nitamshangaa, ameokoka, Yesu ni Bwana, bado anakiri ile hali inanuka kwa maisha yake, ya kwamba ni wakati mgumu sana. Sasa ni Ramadhani. Ramadhani na maisha yako inahusiana nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Choka na hiyo hali, kwani Ramadhani ilikuja kuficha fedha? Hausi wanamuomba Mungu na sisi tunamwabudu Mungu. Mbona usimuombe Mungu kwa imani ya kwamba hata kama ni mwezi wa Ramadhani, na mimi nataka nione hiyo amani ya Mungu juu ya maisha yangu. Kama ni fedha, ni biashara, ni kazi, idumu na nisione fedha zangu kwa mkono wangu. Lakini wamesingizia, tunasema wenyewe wameficha pesa zao, wanangoja hivi. Sasa leo ni day ngapi? Sijui ni day 4 ama day ngapi. Leo siku ngapi ya mfungo? Siku ya 4 tangu uanze ama siku ya 5? Mnalia mwezi mzima, siku 30 hizo, ukisema unasingizia Ramadhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na imani mpendwa, hautaenda kwa imani za watu wengi, hautatembea kwa mashaka na maswali ya dunia hii. Hakuna kilichobadilika, kuwe ni Christmas, kuwe ni Ramadhani, Mungu ni yule yule. Huyo Mungu anayepeana fedha kwa majira yake, apeane kwa maisha yako.
Amina.
Choka na hiyo hali, umwambie Mungu, Hii biashara yangu haitakuwa makosa, sitaifunga hata kama mwezi ni mgumu vipi, sitaifunga, itaishi na itafufuka, itaamka hii biashara itachanua, nitapika na vitanunuliwa, sitapika nikavile mwenyewe kule. Wale wa kupika sasa watalia, watasema mchana hakuna watu wa kukula hiyo chakula. Pika na iombee kwa imani, na kwa imani vitanunuliwa tu. Ikifika jioni madini ikifunguliwa, vinanunuliwa vyote, unabaki unarudisha masufuria ndani. Choka na hiyo hali ya kwamba kila wakati unabeba masufuria unarudisha ndani. Hiyo imani iko wapi? Hata Yesu mwenyewe akauliza Martha na Mariamu, sikuambia ya kwamba mkiamini mtakutana na makubwa zaidi ya haya, mtakutana na utukufu wa Mungu. Kuwapi kuamini kwenu wapendwa? Kuwapi kuamini kwa waumini wa siku hizi? Ile imani na upendo ule wa mara ya kwanza ulienda wapi? Kule kuamini ya kwamba kifungo hiki kitaondoka kweli, unakubali.